Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wataalamu wa ujenzi wa mradi wa nyumba za makazi wa Magomeni jijini Dar es Salaam kutumia utaalamu wao vizuri na kukamilisha kwa wakati.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wakati akikagua ujenzi wa nyumba hizo zinazojengwa na wataalamu kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA katika eneo la Magomeni Kota, Dar es Salaam, na kuwataka wataalamu hao kuendelea kufanya kazi hiyo kwa weledi kwa kuwa serikali imewaamini.
Wengi wahandisi wetu mmefanya vizuri, majengo mengi mmejenga nyie, lakini sasa ni taasisi yetu ya TBA improve kwamba inaweza kufanya kazi hii vizuri, na majengo mliojenga, nyumba za serikali za kawaida, sasa mnaingia kwenye teknoloji hii ya ujenzi wa majumba kwenda juu, bado tuna matumaini makubwa sana na TBA.
Wake mkurugenzi wa ushauri wa TBA Mhandisi Edwin Nnunduma amesema kuwa awamu ya kwanza ya ujenzi huo itahusisha majengo matano ya makazi na kwamba majengo hayo yanajengwa kwa teknolojia ambayo imezingatia uwezo wa wakazi wake.
Awamu ya kwanza nyumba hizo zinazojengwa katika eneo la Magomeni Kota ulianza Oktoba mosi mwaka huu na kuhusisha ujenzi wa nyumba za makazi ya watu waliokuwa wanaishi katika eneo hilo na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka ujao.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa ameshiriki swala ya Ijumaa katika msikiti wa Kichangani Magomeni jijini Dar es Salaam na kutoa wito kwa waumini wa dini ya Kiislamu nchini kuendelea kushirikiana na serikali katika kulinda na kudumisha amani na utulivu uliopo nchini.
Waziri Mkuu amewasihi waumini hao kuimarisha umoja, upendo na mshikamano miongoni mwao kwa kushirikiana na jamii zinazozunguka bila kujali tofauti zao za kiimani.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa uwepo wa dini umeiwezesha Tanzania kuendelea kuwa na amani na utulivu, hivyo kila mmoja ahakikishe suala hilo linaendelezwa. Pia amewashauri waumini na viongozi wa dini mbalimbali nchini kuzingatia maadili ya dini ili kuepusha migongano isiyokuwa ya lazima, hasa taasisi zinapokuwa na miradi.
Naam, tunaendelea na taarifa hii.